Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuja hapa, mtoto wangu alikuwa na uvimbe. Sasa nikaelekezwa na rafiki yangu anafanya kazi pale, akanielekeza kwa huyu mtumishi wa Mungu. Mtoto wangu alikuwa na uvimbe sehemu ya kichwani hapa, alijigonga, uvimbe ukawa tu kidogo siku ya kwanza. Siku ya pili nikampeleka Makuburi, wakasema tu ni tatizo la kawaida, kwa hiyo nirudi nyumbani. Jumatatu nikampeleka mtoto Palestina kwa sababu uvimbe ulikuwa umeongezeka. Nilipotoka Palestina wakanipa rufaa ya kwenda Muhimbili. Nilipofika Muhimbili wakampiga CT scan ya kichwa, mtoto akawa anaonekana damu zimevilia kwa ndani. Siku ya Jumatano nikaambiwa nije mahala hapa kwa mtumishi, kwa sababu Muhimbili pia walitaka kumfanyia mtoto, walitaka kufanya operation watoe zile damu. Nilipofika hapa nikaombewa, nilivyorudi nikaona mtoto uvimbe umepungua kidogo. Baada ya hapo nikaendelea kuamini, mtumishi aliniombea na kuniambia mtoto wangu atapona baada ya siku 21. Kwa hiyo nilivyoamini mtoto wangu akapona kabisa.
Amen, amen. Simpigie Yesu makofi. Kuna mtu analoga hapa. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Nani mtenda miujiza? Nani mtenda miujiza? Amen. Niliwaambia mimi na allergy na taarifa mbaya mbaya, si niliwaambia eh? Napenda vitu kama hivi. Sasa ninakubariki. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu umemponya. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia wewe. Umetenda. Bwana, ninakuomba uzidi kumlinda, uzidi kumtunza mtoto huyu, azidi kufanyika baraka. Mtoto huyu Bwana, ninakuomba utukufu wako uonekane katika maisha yake, katika makuzi yake, umtenge mbali na mabaya, umlinde na kumtunza katika makuzi yake, awe ni mtoto wa baraka, na fadhila hii kutoka mama yake asije akaisahau. Nimewabariki katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu abariki sana, amen, amen. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Amen. Mungu abariki sana.